Martha Karua ako na experience na Raila kumleta Martha Karua kuwa mdogo wake, Raila alikuwa ameangalia vigezo vyote, akaona hata Kalonzo hafai, bora Martha Karua. Kwa hivyo kama Raila atafaulu kwenda kule kazi ya AU, wacha mama achukue kiti, Kalonzo awe deputy na waendelee kusonga mbele na kazi ya opposition.
Martha Karua, yule mama is capable bila kudanganyana. Na Kenya hii yetu, kwa vile sisi tunadharau wanawake, na ukiangalia yule mwanamke wa Tanzania, kama ingekuwa hapa Kenya, yule mama angebebwa usiku na magari na angepotezwa, kwa sababu hatuna heshima na wanawake. Raila akienda majuu, kama si kudhulumiwa ama si kudhulumu mtu, yule mwanamke anastahili kile kiti. Yeye pia kama ni opposition leader akae pale, kwa sababu walikuwa na Raila wakati walikuwa wanatafuta urais. Raila akishaponyoka akishaenda kule, kwa nini tuwe na mafikiria mengi ya kwamba kuna mtu anastahili hapo kuliko huyo mwanamke? Zile nguvu zake alitumia wakati alikuwa anapigwa tear gas, hizo nguvu sasa zinaenda na maji. Jambo la kwanza, Martha Karua amesoma, she's a lawyer. Wakati shida ilikuwa kati ya Raila na Kibaki, nani aliokoa Kibaki? Huyo mwanamke. Hakuna haja tudanganyia kwamba watu wa Azimio watakaa chini, Raila akienda waangalie ni nani atakuwa pale. Hiyo kwangu mimi naona kama huyu mwanamke atadhulumiwa mbele ya Mungu, atadhulumiwa. Yeye pia aonje pale kama huyu mwenzake hayuko, kwa sababu pale I know opposition leader, hata kama Raila angekuwa, sangekuwa na deputy yake hapo ndani, ama huyu mama angetupwa. Raila weka hapo kwa kiti, we Martha Karua utapigwa na baridi nje. I think kama ingekuwa ni mambo ya opposition leader, Raila angekuwa pale, Martha Karua angekaa pale kama deputy wake. Na kwa nini sasa akiondoka akienda majuu, huyu mama sasa atolewe pale, Kalonzo avutwe pale kwa kiti ambacho yeye haku contest? Hii itakuwa ni dhuluma na itakuwa vizuri, na hiyo ndio siasa wa Kenya sisi tunapigania. Ukiangalia gazeti, na nimeongea lugha chafu leo na sijawahi kuongea, mtu anakuja anaangalia Raila pale, ni kasumba ambayo yule jamaa ameongea, anasema huyu mzee aende popote, aendi popote. Nikamwambia kama yeye haendi, leta babako aende. Kama babako amemshinda huyu Raila kuenda majuu, sasa mlete huyu babako afanye nini? Aende kwa nabii yake. Unaelewa? So tukitaka kuongea, tukitaka kuwa watu wazuri, mimi ni Azimio damu, na mahali nitashindwa, nitainua mkono, kwa sababu Kenya si yangu. Kenya ni yetu sisi wote. Kenya si yangu peke yangu, Kenya ni sisi wote. Watu wa Kenya Kwanza, mkishindwa mahali, tunainua mkono juu, tunasema hapo ni ukweli. Kama saa hii mimi kama Azimio, Martha Karua hawezi kudhulumiwa. Yule mwanamke alijaribu, alipigwa tear gas, alikimbia na Raila kila mahali. Hakuna haja saa hii Raila akienda, wengine waje na akili ya kwamba yule mama awekwe nje, Kalonzo avutwe ndani. Sasa itakuwa ni siasa gani tunapiga hapa Kenya? Hiyo si siasa. Hata kama hakuleta kura, hata kama hakuleta kura, yule mama aliplay part yake, apewe haki yake. Kama Kalonzo atavutwa pale, Kalonzo atakuwa deputy wake, yule mama atakuwa na say, kwa sababu tukimdhulumu yule mama, tutakuwa hapa Kenya hatuna demokrasi. Mimi maoni yangu ninasema yule mwanamke Raila akienda abaki pale ofisini.
Nataka nianze na mama Martha Karua, ako na experience Na Raila kumleta Martha Karua kuwa mdogo wake, Raila alikuwa ameangalia vigezo vyote, akaona hata Kalonzo hafai, bora Martha Karua. Kwa hivyo kama Raila atafaulu kwenda kule kazi ya AU, wacha mama achukue kiti, Kalonzo awe deputy na waendelee kusonga mbele na kazi ya opposition.